Action.
Asante sana kwa kuchagua Clouds TV. Hii ni Take One na kila siku za Jumanne huwa tunakutana kuweza kujua yale yote ambayo yanaendelea sio tu kwenye tasnia ya filamu, lakini yale yote ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu kwa ujumla. Kabla sijaendelea, nimshukuru sana Mayasa kutoka pale Glambox, vile vile Glam Madam kwa makeup ambayo unaiona siku hii ya leo, bila kusahau Golden Tulip City Center ambapo ndio tulipo na tunaendelea na interview zetu. Siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambao kwa siku za hivi karibuni umaarufu wake unaenda unakuwa zaidi na zaidi, lakini kuna sababu ambayo imemfanya watu wamfahamu, ambayo kuna watu ambao kila mtu anamtafsiri kivyake kutokana na staili yake ambayo ameweza kutoka nayo. Ni mtu ambaye katika hali ya kawaida anapenda sana kukaa wazi, kwa maana ya anapiga picha na nguo ambazo sizo ambazo zinaweza kupendeza kwenye jamii, kwa watu wengi wanatafsiri hivyo, lakini vile vile kuna matukio mengi ambayo ameshayafanya. Lakini kwa hivi sasa, mbali na yote hayo, ni mmoja kati ya watangazaji wa vipindi vya usiku katika moja ya redio hapa nchini kwetu Tanzania, nazungumzia Choice FM. Na siku hii ya leo kuna sababu ya yeye kuwepo ndani ya Take One The New Chapter. Unataka kujua ni nini? Endelea kuwa hapo Take One The New Chapter. Mimi naitwa Zamaradi Mketema.
Take one and action.
Niko na mtu anayefahamika kwa jina la Giggy Money, lakini jina ambalo amezaliwa nalo ni Gift Stanford, na kuna sababu ya yeye kuwa hapa. Kumbuka kwa sasa hivi ni mtangazaji wa Choice FM, lakini mbali na hivyo ni mtu ambaye amekuwa judged sana, especially kwenye social networks. Nazungumzia Instagram zaidi. Ni mtu ambaye anapenda sana kupiga picha za uchi. Utamkuta anavaa hizi chupi tunasidiria, utakuta mara nyingine yuko tu wazi. Kuna siku ambayo ameshapiga picha yuko chooni, kwa maana ya msalani, na anajipiga selfie akiwa anafanya mambo yake. Kwa hiyo kuna vituko vingi sana ambavyo tayari ameshafanya na kuna watu ambao wanakuwa hawamuelewi. Labda nikiri kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa simuelewi, inakuwaje anafanya hivi, why anafanya hivi, lakini mwisho wa siku kila mtu na maisha yake na anakuwa labda ana sababu za yeye kufanya hivyo. Niko naye hapa, kuna mengi ambayo mimi binafsi natamani kujua kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo poa Zama.
Uko poa kabisa?
Sana.
I'm so happy kuwa na wewe siku ya leo. I hope kuna mengi sana ambayo nitayajua kutoka kwako.
Ya, yote utayajua unataka kujua.
Na okay. Sasa hivi jina lako limekuwa, ukisema Giggy Money nafikiri kila mtu anakufahamu kwa namna moja ama nyingine, wengi wanakufahamu.
Yeah.
Lakini kabla sijaenda kwenye maswali yangu zaidi, natamani kujua umri wako.
Au, nimetimiza miaka 19 mwaka huu.
19. Kwa hiyo you are still young kabisa.
Yes. I'm still young kwa kweli, ila bado hamnaga udogo kwenye pesa.
Mpaka sasa hivi Giggy, kwa umri wako ulionao, umeshalala na wanaume wangapi?
Nisiwe mwongo, siwezi kukumbuka idadi sababu wapo ambao nililala nao as nawapenda, nampenda and I'm in love. Kuna ambako inafika stage mtu unalala na mtu kwa sababu anakupa kitu. You got me? Ambao wengi wanakataaga hilo swala, lakini ni ukweli ipo. Kuna muda mtu unafikia like mtu kafika dau kabisa milioni 2 kwa maisha mimi nilotokea ni hela nyingi sana. As long as najua naenda kujijali vipi, najikinga vipi. Hivyo kwa hiyo inategemea, siwezi kukumbuka kusema nimelala na watu fulani, no, nitakuwa muongo.
Kabisa.
Sikumbuki kabisa yani.
Kabisa ukumbuki.
But now ambao wale kusema nilipenda, I know huyu nilimpenda, huyu nilimpenda. Lakini kuna mpaka mimi nakutana mpaka na watu like Kiki, I know namba wao. Huyu ni nani tu nilipasi, sio kwamba namjua. Kwa hata wengine napotezeaga kwamba hatujuani sababu nimekanipa nachotaka, nimempa anachotaka, just Giggy atazidi kumfollow na mimi nitazidi na maisha yangu.
Na ulianza kulala na wanaume katika umri gani?
Nilichelewa uongo udhambi. Nilianza nikiwa na umri kama miaka 17. Kwa upande wangu nilichelewa the way maisha yangu nilivyokuwa. Nilikuwa na free sana kufanya hivyo vitu mapema. Ila nakumbuka nilikuwa kama tomboy. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda mambo ya kiume kwa sababu nilikuwa tayari sina imani na wanaume toka nilivyozaliwa, historia yangu. Nilivyojua kwamba mimi na wanaume, yani nilivyojua historia ya babangu nikatokea kuchukia tu wanaume hapo. Mamangu yani aliniambiaga kwamba yeye ndo babangu ndo mamangu. Kwa hiyo nilikuwa sikutaka kujua kwamba baba ni kitu chochote tena. Sababu ya historia yake mwenyewe anayodai alimuumiza sana.
Unamfahamu baba yako lakini yupo?
Hivi kwa macho hapana, sikuwahi kumuona mpaka amefariki. Lakini nishai kukutana naye, ila alivyoondoka ndio nikaambiwa yule alikuwa ni babako alikuwa hapo.
Hukuwahi kumuona?
Yaani kujua naongea na baba kama hivi hapana. Haikuwahi na ile ni yani inauma in short kwa sababu ndio chanzo cha vitu yote kutokea. Sababu Nikikumbuka mamangu nilivyokuwa mdogo, nilikuwa namsumbua sana. Mama nataka kumuona baba, mama nataka kumuona baba. Mamangu ana lugha chafu ya yaani ukimkera atakupa neno moja hapo utanyamaza, yani itaendelea. Nikawa namsumbua siku mpaka akaona amechoka. Yaani nilikuwa mdogo lakini alinivuta kama mtu mzima hivi. Akaniambia nikuhadisie kuhusu babako. Babako mimi alikukataa wewe tumboni. Sasa mimi I'm like, babangu alikataa mimi tumboni, mbona wenzangu wana baba zao? Sababu si kwetu kila mtu na baba yake.
Na mko wangapi?
Tuko wanne.
Kila mtu ana baba yake.
Yeah, sasa mimi nilikuwa nanitesa likizo, zikifika likizo, wenzangu wote wanatawanyika, kila mtu kwao, mimi niko pale na mama, umeelewa? Na mamangu alikuwa bado msichana, kwa hiyo ina maana atatoka, ataniacha mimi na mama mdogo, jirani, whatever. Kwa hiyo mazingira kama yanipelekea mimi kwamba sina rafiki wa kweli, sina ndugu, sina baba. Mamangu mwenyewe hayuko karibu hivyo na mimi nimekuwa na focus kwenye pesa sana. Sasa mimi nikaonaga rafiki kwenye maisha ni hela. Mamangu akiwa na hela ndo anakaa na sisi hata ile kwa furaha. Leo nimewamisi, anatupa hela. Hivi, lakini akiwa na hela hataki urafiki na sisi. Yeye ana focus kwenye hela. Nikija kujua kuhusu babangu kwamba mama alimkataa baba, yani baba alimkataa mama akiwa mimba ndogo, alafu aka stroke, yani miezi 9 kutembea.
Mamako.
Mamangu yani kutembea miezi 9.
Na wewe ndio wa kwanza kwenu?
Na pili.
Wa pili.
Wa kwanza mashallah kwa wako vizuri, I mean mamangu mwenyewe yani ni mtoto ambaye alidhamiriwa, sio mimi. Ni mtoto ambaye sikudhamiriwa kama itakuwa hivi. Mwenyewe anakuambia ukweli. Sikudhamiria kukuzaa wewe mjane.
Ilikuwa ni bahati mbaya.
Yani alikuwa ni miss kwenye muda ambao yeye alizaa mtoto wa kwanza, baba ule mtoto alikuwa anaweza kumtreat vizuri mpaka akarudi kwenye mwili wake wa kufanya kazi zake. Ikawa hivyo. Babangu mimi nilivyokuja, he was a rich, alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu cha kufanya mamangu awe vizuri. Ila sijui labda, sijui ni nini, sitaki kuongelea background yao wenyewe, lakini alinikataa madai yake na ilikuwa hivyo kweli, sababu naamini.
Unafahamu familia ya babako ama una mahusiano yote na familia ya babako, au ni kwamba vile alivyokukataa na kila kitu kimeishia pale?
Yapo. Nilienda hadi kwenye msiba actually, nikajua ndugu zangu wengine. Too bad sijawahi kuambulia chochote tangu babangu amefariki, lakini leo ninavyoongea na wadogo zangu wananipigia simu like, dada tunataka hiki, dada tunataka hiki. Wengine sijawahi hata kuwazoea, lakini ukija kupiga hesabu ni watoto wa baba. Mimi najua mamangu, mimi nikimwambia mama, mtoto wa baba kaniambia nataka hiki, mama akamwambia no. Sitakai kujua kwa nini mama ananiambia no. Hauna ndugu zaidi yangu, ndo anachonijibu. Zamani yani kwanza hakuwa hata na mapenzi huko kwa baba kwenyewe. Nilikuwa naenda, mama alikuwa anajaribu kuniforce kunipeleka kwa mabibi. Na mama kuna kipindi nilikosea kosa dogo nikapigwagwa like mpaka kulazwa. Kwenye yale utoto, upande wa baba alinipiga anti na bibi, lakini ilikuwa nilikosea, lakini sikupaswa kuadhibiwa kiasi kile kwa umri wangu niseme.
Na upande wa babako.
Na Mungu nilikuwa darasa la 3, lakini mpaka leo nakumbuka maumivu yale nilopigwa. Mamangu alikuwa anamchukulia ni mama fulani hajui kulea, ni mama ambaye in short kabisa walikuwa wanamuita mamangu malaya, and it was hurting me, umejua. Sawa kuna vitu nilikuwa naona, lakini sikutaka mtu mwingine yani aje kumdharau mamangu. Nikajitoa mimi nikamwambia mama, na mama mimi alikuwa na mapenzi na mimi kiukweli kabisa. Hakuwahi kusema nampenda huyu mtoto. Alafu nilikuwa najua, nilikuwa kitu kibaki na niumiza najua mama wangu mimi hanipendi. Kwa mpaka nikawa naenda na maisha yangu, and I know my mom doesn't love me kabisa. Nimesoma mimi, nakumbuka niliacha shule form 3, nikaamua kuwa Giggy, this Giggy watu wanamuona. Lakini end of the day nakuja kujua kwa nini mamangu alipenda, alistroke labda, au kija baadaye alinizaa kwenye mazingira ya chooni, nje ya mlango wa choo kabisa, yani alijifungulia pale yeye mwenyewe.
Kabisa.
Yaani katika siku aliyosimama ndo siku anajifungua katika miezi 9. Na mwenyewe kwa mimi nilikuwa naenda kutoa mimba yako hospitali, nikaona mtu anatoka amefariki. And she was my best friend. Mtu anatoka amekufa ni rafiki yake. Ile mshtuko wa ule msiba wa rafiki yake, na nilikuwa nataka kutoa mimba, naenda kutoa mimba, ikampelekea kustroke mwili mzima. Kwa from that day akawa kila kitu ni hapo hapo, haja kubwa na ndogo. Mimi nika yani kile story ikawa inanijenga. Mimi nikamwambia okay mama, mimi nitakuwa mtu ambaye unanithamini kwenye familia. Ila mamangu aliniambia, hem toka usinipigie kelele. Hem toka usinifanyie hivi. Mamangu alikuwa anamthamini sana dada yangu wa kwanza. Na nilikuwa naonaga hivyo. Mimi nilipata freedom wa kutumia simu kwa kuforce, nilifukuzwa nyumbani like nikaondoka 6 months hata kunijulia uko wapi. Kwa ile picha nikaona kama mama hanipendi, lakini ilikuwa sivyo hivyo. Nilipata mtu ambaye wa karibu wa mama, akamwambia mama yako sio akupendi, mama yako yani umemharibia maisha.
Yeye anavyodhani kwenye maisha yake hakutegemea kuwa pale alipo sasa hivi. Kwa sababu tayari alikuwa alishaweka future zake. Ile ilikuja wewe tu na babako, like alivyokataa mimba, ikabidi aanze kujipanga upya na ali stroke. Unajua vitu vingapi vilisimama? Sasa mimi nikasema okay, basi sio kosa lake, ni kosa la baba. From that day mimi nikaanza kuwasu zama. Nakumbuka mara ya kwanza nilienda kufanya photoshoot, nilikuwa na Kalisa kwa Zuchi. Zuchi, nikamwambia Zuchi, sijawahi kukata kuvaa hata nguo hivi, naona aibu, naogopa. Mimi ni mtoto ambaye kwetu ndio nilikuwa mpole, lakini sasa hivi ndio mtoto ambaye kichaa kwenye familia. Kwa hiyo nilikuwa naona, mimi mtanifanyishaje hivi, kwa nini nivunge? Ilikuwa Kalisa ni modo, yeye alikuwa anaona sawa. Sasa anambia Giggy, kwani lazima utokee mtu fulani? Wote walikuwa wanajua mimi nataka kuwa mtu. Nishafanya video nyingi za wasanii wakubwa wadogo, am video vixen. Kalisa alichokuwa anatumia pale ni jina langu. Alikuwa anataka picha ambazo zitakiki. Anajua mimi na jina, lakini mimi sijui nitatoka vipi kwa hizo picha anazotaka yeye. Nikasema sawa, tukapiga hizo picha na kumbuka zilikuwa ni half nude kabisa, yani ile photoshoot ya maana, ilikiki kweli kweli like. Sasa nikaanza kutukanwa. Ile kutukanwa mimi nilikuwa sijazoea. Nikajaga nikafuta kila kitu Instagram, like kila kitu. Ila nikawa tunajulikana Giggy Money, Giggy Money ana akili. Unajua watu wanakuona wewe hamnazo, huna akili kwamba hujui nini unafanya. Kwamba mtu una kitu unachofanya wewe mtu mwingine hawezi fanya. Mimi nikaona okay, kumbe ni trend, nikarudia makusudi. Hiyo sasa nililipa mwenyewe photoshoot, nikaenda nilinunua costume. Ila nilikuwa napenda. Sasa nilikuwa naona picha za mama tayari. Nilikuwa naona nikifungua albamu za mama zamani naona, wangu kumbe kwa hivi.
Mamako alikuwa na picha za aina gani?
Alikuwa na picha stage ametembea, alikuwa miss.
Ni kama hivi ambavyo ulikuwa unavaa wewe sasa hivi.
The way mimi nipo sasa hivi.
Historia ya babako ama historia ya mamako, jinsi ambavyo ilivyokuwa, mimba yako ilivyokuwa ya bahati mbaya mpaka ukaja ukazaliwa katika mazingira magumu, maana mimi naita ni magumu, kukataliwa kwako wewe na kuwa ni mtoto ambaye unaishi kwenye familia ambayo kuna wenzako, kila mtu na baba yake ambaye anaenda kwao, alafu wewe unakuwa uko pale kwa kukosa baba. Unahisi imekuathiri vipi kwenye maisha yako?
Imeniathiri sana, like mama yetu alikuwa anatamani kutulea yani kama watoto wenye baba mmoja. Sisi tulikuwa tukikoseana wenyewe kwa wenyewe tu kwanza, inakuja kwenye kuathiri like hamna mtu atamtukana mwenzie sijui nini. Nini, sura kama babako, umeelewa? Yaani sisi wenyewe tulikuwa tu wenyewe tukigombana, mimi na dada yangu. Ile effect tunaenda kumwambia, mwangalie bichwa kama la babake. Yaani tulikuwa tayari tushachukulia baba ni tusi. Hawana thamani kwetu. Imesha ikani affect hadi mama mwenyewe. Kuna siku tulimkuta analia. Tuligombana mimi na dada yangu, tunaambiwa mama alikuwa akilewa anaongea mapungufu ya baba zetu, sababu alikuwa nahisi anaumia. Alikuwa ana tabia ya kuongea, baba yako alikuwa hivi na hivi, na ndio uko hivi hivi. Baba yako alikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa sisi yetu tunachukua. Baadaye tukigombana mimi wenyewe kwa wenyewe tunatukanana. Mimi ni kinara wa kulia kwenye familia yetu. Kwa hiyo nakuwaga nalia, naona enough, siwezi kulia tena. Naacha, wacha nitukane. Alafu kingine ni kwamba kama baba yako amekukataa wewe. Yaani kitu kaniambia mimi baba yangu amenikataa, lakini at least na akili. Mamangu ni mtu ambaye hajali, she don't give an F. Hata umwambie nini, yeye anajali maisha yake. Anachojua watoto wake wamekula, anachojua yeye wanae wamevaa. Anachojua yeye amepata anachokitaka kwenye maisha yake.
Umezungumzia kitu kimoja kwamba sio kwamba unapenda haya maisha ambayo unaishi sasa hivi, ni maisha ambayo unayapenda, unayafurahia, ndio maisha ambayo labda let's say leo babako na mamako wangekuwa pamoja, ama ungelelewa katika misingi ile ambayo labda kila mzazi, hamna mzazi ambaye anapenda kulea mtoto peke yake. Kila mzazi anatamani kulea mtoto na baba ambaye yupo, na hata mtoto, hamna mtoto ambaye anapenda kulelewa peke yake.
Yes.
Nafikiri kila mtoto anatamani kuwa na baba na mama.
Yeah.
Labda ungekuwa kwenye yale maisha. Is this the life ya kuvaa uchi, ya kuvaa vile ambavyo unavaa? Ni maisha ambayo you love them from your heart, au ni kutokana na shida na historia yako mpaka imepelekea wewe uwe hivi?
Yeah, first tuanze niseme nilikuwa nashangaa hata mimi nikiona kwa watu. Nilikuwa naona kwa nini wanafanya hivi? Umeelewa? Kwa nini wanafanya hivi? Nikaja shida zikanifanyaga nifanye. Baadaye nikaja nikaona ninanipenda na napenda. Yaani nikawa sasa napenda. Nilikuwa tayari nishaona watu ambao mpaka leo wanaishi wanafanya hivyo, hawadhuriki na wanaipiga hela vizuri. Ila nikasema mimi nilikuwa natamani kutoka kwenye vyote hivyo ninavyohisi zama kuimba, kufanya movie, ila hawakupi opportunity, uongo zambi. Watu waliokuwa kwenye movie wanaogopa sana watu wanaokuja. Wanatuogopa sana. Yaani wanaogopa like wakitupa nafasi tutafanya hivi. Yaani itakuwa chini juu. Mimi sikutakaga kumuingilia mtu kwenye Bongo Flava, sikutakaga kumuingilia mtu kwenye movie, sikutaka kutokea hata kwenye video. Mimi nimeanza na video vixen. Mimi nikasema this is my brand. No, niliangalia kwanza hip hop models.
Hip hop models atakiwa aweje? Hip hop models you can stay vyovyote unavyotaka. Ni hivyo yani nusu tupu, as long umependeza. Alafu nikajikuta mimi vile ndo napendeza. Yani mimi hata nikivaa hivi najiona sijapendeza. Yani nikiwa half naona yeah, this is Giggy Money I'm talking about. Huyu ndo Giggy namtaka awe. Sasa nikaona haina haja mimi kumsikiliza mtu anataka kufanya nini kwenye maisha yangu. Sikudanganyi, kutoka nilipokuwa mpaka sasa hivi imenisaidia. Lakini sikuplan kwamba nitafanya maisha yangu yote hichi kitu, nitakuwa hivi maisha yangu yote, miaka yote nitakuwa hivi, nitastay hivi tu na machupi. Ni kuna stage nilisema nikifika nitaacha. Like umeongelea kupiga selfie nikiwa niko chooni. Yeah, it was like nimejikuta tu nimemiss picha hiyo siku. Nimesuka nywele tano, I don't have makeup and I'm real, that's my life. Nilikuwa nyumbani, nikapiga selfie, nikapost. Ikaja selfie, nimekaa wiki, nikaona naye Wizkid amepiga picha selfie yuko chooni. Nikamwambia you see guys, mimi nimefanya, mmenitukana. Why Wizkid mmekaa kimya? So nikaona kwamba chochote unachokifanya wapo watu wananiangalia. Mimi hata hivi, yani nimejifunza maisha na kuishi na watu kwenye skendo pia ya techno, ndo niseme nilijionaga mtu mmoja ambaye sifai kwenye dunia.
Ulilala na Tekno,
Honestly, Tekno sijatembea naye. Ila sikuwa na ile kauli ya kusema kumwaminisha kila mmoja, jamani sijatembea na Tekno. You see,
lakini ulikuwa unaaminisha watu kama umetembea naye.
sababu walikuwa tayari washaamini hivyo na walikuwa washaanza kutukana hivyo, lo, mtoto mdogo wewe una subra, umemfuata hadi hotelini. Sasa mimi I'm like okay, Serena unaingiaje bila hizo nini? Unaingiaje hotelini yani hivi una chochote hujapiga simu?
Ni kweli kwamba ulilala na bodyguard wake?
He's not a bodyguard. Alikuwa ni meneja wake.
Na ndio ulilala naye?
Na ndo nilala naye na ndo nilikuwa na mahusiano naye tangu yupo huko. Sababu wao wamefika hapa wameanza kuniulizia mimi airport kwa mpiga picha ambaye alikuwa anapiga picha wao siku ile ni Amishi. Walianza kuniulizia airport, you know Giggy, kipindi niko nakaa Sinza. So you know Sinza. Yaani walikuwa wanaanza kumuuliza vile vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa hajui. Walimuuliza kwanza unajua Sinza, baadaye wakamuuliza unamjua Giggy. Sababu always wasichana design yetu kwenye mitandao tunajulikana dunia nzima. Mimi niseme walonifollow wengi kutoka Tanzania, wa Nigeria, huko nje, mimi na watu ambao kanasemaga huyu kanifollow.
Katika historia ambayo umeitoa, ina maana kuna vipindi vingi sana vigumu ambavyo umepitia inavyoonyesha, na maisha labda nyuma hayakuwa mazuri kutokana na historia yako na nini. Ni kitu gani cha ajabu inatokea ambacho umeshawahi kufanya ambacho watu hawafahamu kutokana aidha na maisha yako ama historia yako ama tu wewe mwenyewe kutokana na hii nani mentality ambayo unayo sasa hivi kwamba you don't care?
Kitu cha ajabu ambacho nishawahi kufanya ni nisidanganye zama, kujitoa kimwili kwa ajili ya mama yangu. Ni cha ajabu sana, sio kila mtu anaweza. Nilifika stage yani watu wa benki wamempigia simu, mimi mdogo niko kama nilikuwa tayari na, yani mimi maisha mjini nayajua, kuna ile sijui kutafutiwa mwanaume mwenye hela, mimi nishashindwa vyote. Nishashindwa. Ifika stage kwa mamangu ana shida, yani like mara kama mwenyewe siwezi kumsaidia. Alafu Jumatatu inabidi awasilishe nini benki. Nikaenda kumwazima mtu hela, akaniambia no, mimi siwezi kukupa hela for free Giggy. Mimi nawezaje kumpa hela msichana mzuri kama wewe bure? Nikamwambia what do you want? Akaniambia mimi nataka nilale na wewe. Nikamwambia kulala na mimi ndio nahisi utanipa hiyo hela. Nikamwambia okay, if ni kulala na mimi huwezi kunilala mimi kwa hela hiyo tena. Na mimi nikasema nikabidi sasa nijitumie ugigimani. Sasa mimi nienda kumkopa. Sikutaka kulala naye wala nini. Nikamwambia oh basi hivi na hivi. Yaani wewe mtu nilikuwa namheshimu ila mpaka leo namchukia kwa sababu yani alikuwa anaweza kunisaidia bila kufanya chochote, lakini aliamua kutumia pesa yake, sijui mabavu yake ili kunitumia to the moment ambao mimi nilikuwa na shida. Yaani kitu ambacho watu hawajui, nimejisacrifice sana kwa ajili ya familia yangu.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa katika umri huo au ilikuwa kipindi cha nyuma ambacho bado
Kipindi nilikuwa mdogo, hata mama yangu sidhani kama anajua hichi kitu. Siwezi hata kumwambia, but na mama mimi alikuwa anitumi, like alikuwa hataki hata nijihusishe na mambo yake ya madeni. Ila mimi nilikuwa nalazimisha kumsaidia na hii sinaweza, ilikuwa bado sio sasa hivi hata naweza nikasema mama wait next of month nitakupa hela. Ilikuwa siwezi na force, natamani na mimi mama, yani sababu nilikuwa naamini anipendi, alafu nilikuwa naamini labda nikilipa hii deni atapata mapenzi yake.
utapata mapenzi yake?
I was wish to nikae na mama hata dakika 10. Mamangu she's rude mother, yani ambaye Hataki mazoea na watoto wake. Anataka respect kwanza, sababu anaamini bila heshima hawezi kutujenga na bila kukaa na mbali na sisi tutamzoea. Basi sisi hatukuwa tunachukulia, mimi nilikuwa nakaa na mama namuona, lakini kumshika sana inachukua hata mwezi. Wewe unaweza ukakaa wiki hujamuona mama. Umeelewa? Kuna vitu ambavyo mimi nikaona this is too much. Mimi nikaonaga pesa ndo rafiki ambaye akafanya mimi niwe karibu na mama, nini nini. Shajitoa sana kimwili niseme. Nachukia sana kutumika kimwili. Ndio yani kitu naonaga ni kikubwa sababu nilitumika kwa ajili ya deni ambalo mimi mwenyewe yani nilibaki naumia, sikutaka kumwambia mama why I get money, nimempa na bado nitaka lipe basi.
This is Take One, the new chapter. Mimi naitwa Zamaradi, tuko na Giggy Money na yeah, kama ambavyo unaona kuna vitu vingi ambavyo labda huenda ulikuwa uvifahamu na siku hii ya leo umevijua japo kwa ufupi. Tunaendelea, twende break kidogo kisha tutarudi. Take One.
Take one and action.